Taarifa kutoka kwa Clifford Mario, huyu ni afisa mawasiliano TFF Tanzania Football Federation. Basi kwamba baada tu ya tamko zito sana kutoka FIFA na ni barua ambayo imeweza kuwasilishwa na TFF kwa sababu tayari klabu ya Yanga imekuwa rasmi kabisa bandi katika usajili wa ndani, na hii ni ishu ambayo nafikiri klabu ya Yanga endapo kama haitolichukulia maanani, basi huenda ikatengeneza udhaifu katika kikosi cha ndani. Lakini ishu nyingine kwamba mpaka tunazidi kuona mambo haya yanaanza kufichuliwa au pia yanaanza kuchimbuliwa, basi tukubali tukatae, baada tu ya klabu ya Yanga kuanza kufanya vizuri, lakini pia na kutengeneza ile chokochoko ya goli ambayo lilikopo na utata kwa upande wa rais wa CAF Patrice Motsepe, basi hasira lakini pia na chuki zikaanzia hapo. Ndio maana sasa hivi klabu Yanga inatafutiwa makosa au pia dosari ndogo ndogo, ili mradi tu iweze kufanyiwa moja ya ubadhilifu mkubwa sana kuzidi kuinyong'onyesha klabu hii ya Yanga. Yani tukubali tukatae, hizi zote ni chuki. Yani sio kwamba klabu ya Yanga ikokosea, ni kweli iliweza kukosea baada tu ya kuto kuwasilisha uthibitisho lakini pia wa malipo kwa uhamisho wa mchezaji, lakini haikuwa ni ishu kubwa sana kwamba ambayo ingepelekea waweze kufungiwa, ila yote kwa yote ni chuki tu baada ya kulalamikia CAF.